Oya oya, mambo vipi, mambo vipi? Kama subscribe kwa channel hii, kumbuka subscribe in 1 2 3 4 5. Mimi naleta positive vibes tu, positive vibes. Kama sio positive haitaletwa kwa hii channel. Then leo kuna jamaa anaitwa Kamati ya Roho Chafu, ni best yangu sana na ni Mwenyezi Mungu akubariki sana na akushikilie uendelee kufanya kazi mzuri ile unayofanya. Kama hujasikia hii sauti, kumbuka huyu ni Kamati, sikia.
Ni dada yetu anajulikana kama Dora. Dora anarudi Kenya leo, atafika Nairobi saa 7 mchana. But hiyo hata si shida. Bitrench Agency tuliongea na nyinyi na tukakubaliana vizuri kama watu wazima, huyu msichana arudi Kenya, hii maneno iishe kabisa. Na ile video nilikuwa nimeweka yenyu nikadelete kwa heshima.
Unasikia? Huyu jamaa si kwamba namuongelea sababu ni rafiki yangu. Hapana, nataka niongelee ili hata serikali ya Kenya, Mheshimiwa mtukufu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto akiwa na CS wa Minister of Interior ndugu Alfred Mutua, sikilizeni huyu jamaa, mpatieni kazi bana, mpatieni jamaa kazi na atasaidia Wakenya sana. Platform ziko mingi na zinasaidia Wakenya, lakini platform zinahitajika kukuzwa, sababu ukifanya the same thing every day I make difference. We have to do different things in different days and that's the growth. Ina maana akiweza kufanya kuliko anachokifanya leo mpaka leo kukirudia kukirudia, ni bora kiwe kina gradual growth. Na sasa moja ya gradual growth ni kwamba nyie kama nyie mnaweza mkafanya kitu moja. Huyu jamaa saa nyingine anachangisha hela online kwa ajili ya kusaidia dada zetu waweze kurudi nyumbani, na ajui, mimi naye kwambia, ninavyokuambia, ajui hawa watu wanatoka kutoka sehemu gani Kenya, lakini anajua majina yao yote matatu. Akishajua jina lako moja mbili tatu, anajua wewe ni Mkenya, wewe ni Mtanzania, wewe ni nani, atakusaidia kiroho safi. Atakwenda kwa TikTok account yake, YouTube account yake na Facebook account yake, ataambia wale watu wa Samaria wema walioko pale kwa wanaomfuata, tafadhali kuna ndugu yetu fulani na fulani anahitaji msaada wa kiasi hiki na hiki na hiki, tunaomba tumsaidie sisi kama wanakamati ya Roho Chafu, wana group wa hii group. Sasa watu watamsaidia kwa sababu anakwenda kwa jina lake kwa kutumia kuweza kumsaidia yule mdada. Hiyo si shida. Lakini serikali mpo wapi? Serikali iko wapi? Si mumsaidie jamani, saidieni, kwa sababu msipomsaidia ina maana yeye atakuwa tu anafanya ile ile kazi kila siku na yeye ndiye atakuwa anaumia, kwa sababu saa nyingine unakuta mtu halali anatafuta jinsi ya kuweza kusaidia ndugu zetu pale online usiku kucha, na bado kesho yake ana kazi, usiku 24 hours yako online bado, na anasaidia watu. Nyie serikali mnakuwa mpo wapi? Hamwezi recognize watu kama hawa. Hao ndio watu wa kupewa Nobel Prize. Hata una nominate awe pewe Nobel Prize, awe recognized, apewe kazi kama ni kwa embassy, afanye kazi ya embassy, anajua jinsi ya kufuatilia shida za watu wanaofanya kazi nje ya nchi, anajua nini cha kufanyika wakati kuna shida gani na wakati kuna shida gani. Hiyo tu ndo tunalotaka. Kamati ya Roho Chafu anaitwa Rashid. Rashid. Lakini kumbukeni tafadhali, mimi ni rafiki yake sana, na kila atakapo ni approach mimi huwa nasikiliza na anamsikia, na nimekuwa nikiwatch video zake mingi na live zake mingi, na huwa nasikilizaga saa ngapi, muda wote nikimwona tu online lazima nipitie nisikilize, na najua Mwenyezi Mungu atafungua njia, lakini njia ikifunguka inafunguka kwa ajili ya sisi wenyewe kwa wenyewe kusambaza ujumbe wa positive. Na huyu jamaa ni mtu kati ya watu wanaosambaza positive vibes katika Middle East, na anasaidia watu na anakupatia hata ushauri kama uko na shida, anakupatia ushauri, na ni mtu mwema, ni mtu mwenye roho safi, roho kunjufu. Mimi sina mengi ya kusema. Mwenyezi Mungu akubariki sana kaka, endelea na kazi yako ile unayoifanya. Kuna siku wanasemaga, kuna siku itafika milango itafunguka na utakuwa unafurahia, utakaa na kings, utakaa na kings, utadai na kings. Kwa sababu kumbuka hata Tanzania kuna kijana alikuwa anafanya fishing tu. Akiwa anafanya fishing, mara pa ndege imeanguka, inahitaji msaada. Si kwamba alikuwa amepanga ndege ianguke ili aweze kupeana msaada, ikaanguka, akaenda akapeana msaada. Baada ya kupeana msaada, aliweza kuokoa watu 23, watu 19 walipass, lakini 23 aliokoa. Naye akawa amefaint, akaondoka kidogo, akapelekwa hospitali pale akapona. Sasa hivi mimi ninayokuambia, kijana anaenda mpaka bungeni, anakunja nne bungeni, na ni kitu ambacho kwa hajafikiria, si ndio?
Kwa hiyo usikate tamaa, kwa sababu muda wako ukifika hakuna mtu atakayeweza kuzuia. Muda wako ukifika umefika. Mwenyezi Mungu akubariki na uendelee na kazi safi. Kama hujasubscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe again in 1 2 3 4 5. Subscribe, subscribe and may God bless you. Barikiwa sana.